Tuhubiri alafu tuone vile Bwana atatenda. Point tano tu, point ni tano. Labda zitamea branches lakini ni tano tu. Point tu tano. Nipatie the next scripture. Sitaki kusoma mistari mingi. The next scripture tutasoma huko baadaye. The next one. The next one. 28. Then he said, your name shall no longer be called Jacob. Why? Because, but Israel. For you have struggled with God and men. Bwana asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba hautaitwa tena Yakobo mbali utaitwa Israeli. Hebu tupatie Kiswahili. Sitaki kupoteza, sitaki niache mtu useme ya kwamba tuliomba na Kisungu hukusikia vizuri. Niliongea Kisungu, hiyo point hii kushika vizuri. Nataka kila mtu ashike ndio tuombe. When we begin to pray, unajua kuna watu wanaombanga in the name of Jesus. The name of Jesus. We are praying, we are praying. They are just like this. Yule mtu akamwambia, hautaitwa Yakobo tena mbali Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu. Salimia mtu mwambie mbio, kuna mashindano na wanadamu na ukawashinda. Bwana asifiwe. Usiposhinda wanadamu, kuna maisha utaishi. The Bible says that you have wrestled with men and prevailed. If you look in life, you will discover one of the strangest battles men have is against men. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi alipopigana na Goliatho akashinda, hakurudi kuchunga ng'ombe tena maisha yake yote. Hakurudi kuishi maisha ya kawaida tena maisha yake yote. Alianza place ya kucheza maisha yake ilichange. Aliacha kuchezea home akaanza kuchezea State House. Bwana asifiwe sana. Wakati alimaliza tu aliweza kumweka chini Goliath. Daudi, his life changed. Everybody, there are men you must wrestle with and prevail. If you don't prevail, your life will never see greatness. Kila mtu, kuna watu lazima upambane na wao mpaka upenye. Maana mchawi ni mtu. Uchawi ni roho, lakini ni mtu anaifanyisha kazi. Unanielewa? Yaani uchawi ni roho, lakini hiyo roho haifanyi kazi bila mtu. Ile kazi ya shetani inaendelea hapa Kenya, haiendelei peke yake. Kuna mtu ako nyuma hiyo kazi ya shetani. Bwana asifiwe. Vile mashule inachomwa hivyo, kuna mtu ako nyuma. Destruction of properties. Property haribikangi yenyewe. Unajua tulikuwa tukifanya Bible nini class yetu tulikuwa tunasoma moral evil and last class. Tulisoma moral evil and unnatural evil, right? There are a lot of cosmetic evil. A lot of evil is cosmetic. There is somebody orchestrating that evil to take place. Bwana asifiwe sana. So ndio maandiko yanasema ya kwamba malaika akamwambia Yakobo, kile kitafanya tutakupatia jina ingine ni kwa sababu wewe kwa kupambana umepambana. Tikisa mtu mwambie kama upambani utapambwa. Haleluya. Yaani akamwambia umepambana, tutaingia kwa Mungu, tuingia tu kwa watu. Tunaanzia na watu tu, tutaingia na kupambana na Mungu.
That's where some people, they stop praying because you have not been able to wrestle with God. You only prayed one day, you are frustrated, discouraged. Kaenda nyumbani kupiga usingizi. Tutaangalia baadaye, lakini sasa tuangalie kwanza watu. Tikisa mtu mwambie watu. Are you ready to pray? In every family that is failing, suffering, there is somebody behind their struggle. Hata hii country vile iko na shida hivi, kuna mtu. Si mliona jamaa bwana amesema kwamba ameweka tu milioni 250 kwa nyumba, kwa ofisi, na wewe hauna shilingi 10,000. Na mtu mmoja tu. Sasa wakati utasikia nyumba ilianguka, wakati utasikia nyumba ilianguka ikaua watu 30. Na huyo mtu alikuwa na hizo 250 million ndiye alisaini hiyo nyumba ijengwe. Kwa hivyo huyo mtu aliua hao watu. Are you getting it? That's why akienda kwa judge atahukumiwa murder. Unasema huyu mnamhukumia murder na ni nyumba iliyoanguka ikaua watu. Yeye ndiye aliua watu wakati aliona ni mbaya na akapitisha. Kwa hivyo in other words, that man need to be arrested. If you don't, everything must happen in the spirit before it happen in the realm of the reality. Bwana asifiwe. Tumepewa testimony hapa na Julius. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba wanasema yeye alienda hivi. Chairman amesema hivi ni kuzuri. Tuko pamoja. Lakini kulingana wao, haya mambo ya mtu akuwe na hiyo breakthrough, hawezi akafanyiwa hivyo, sio normal. Inua mkono sema, Bwana Yesu, ninakupenda, unisamehe dhambi na makosa, unioshe mwili na unioshe roho, nitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Sitaki shetani, namtaka Yesu. Sema, mimi najisalimisha kwa Roho Mtakatifu msaidizi wangu. Sema kwa imani naingia mlima Zayuni, mlima wa Bwana, mahali ambapo ukombozi unapatikana. Sema kwa jina la Yesu, wanadamu wale ambao wamejiweka in opposition to oppose my life, men that are opposing my life, opposing my destiny, opposing my marriage, opposing my promotion, opposing my prosperity, opposing my advancement in life, hear the word of the Lord. Your time is up. I command you scatter. I command you scatter. Scatter by fire. Sema wanadamu wale wamesimama kidete, waizuilie njia yangu, waipishe njia yangu, nisije nikaona mema maishani. Sema kwa jina la Yesu, wanadamu wale wanazuilia nisiendelee, wale wameapa sitafaulu, wale wameapa sitakula mema katika nchi ya walio hai, wale wameapa sitaona mema. Sema na mimi nasimama kwa jina la Yesu Kristo, nasema wasambaratike, na wang'oa kwa njia yangu, ninawabomoa kwa njia yangu, ninawang'oa kwa njia yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Lift up our voice, make that prayer. Rakatakapaya, every opposer of my life, Shatelabagata, every man Shatakapalakata, standing on my way to oppose me, hear the word of the Lord. Your time is up. Your time is up. In the mighty name of Jesus, I say your time is up. I say your time is up. Start up by fire. Start up by fire. Start up by fire. Let my way open up. Rataka parakato. Shatapalapakata. Rakatakapa. Someone lift up us and pray. Make that prayer. Make that prayer. Shatakayakata. Let that man be removed. Let that man scatter. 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 In the name of Jesus. Shata palabagada. Zambo bagada bagada. Shataka palagada.
Ninamuondoa kwa njia yako. Aliyesimama kidete akaifunga njia yako, akafunga njia zako za pesa, akafunga njia zako za marriage, akafunga njia zako za success, akafunga njia zako za kazi, akafunga njia zako za victory in life, akafunga kila kitu. Ninamuondoa kwa jina la Yesu. Nasema namuondoa by fire. Nasema namuondoa by fire. Nasema namuondoa by fire. Nasema namuondoa by fire. Awe mchawi, awe mganga, awe devil worship, awe Illuminati, ninamunyanyua kwa njia. I scatter them by fire. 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 In the mighty name of Jesus. Salabagada bagada. Zando baba sapa. Liparasopakata. Zando bagalagada bagada. Rakataka prokosa. Leka parisko batalaka. Lipando bobo sapa. Zando bagada bagada bagada. Sataka palakata kapa. Sende bagada palakata bagada. Zando bagada bagada bagada. I remove every man standing the path of this ministry as a barrier. Anybody standing the path of this commission as a barrier, I thwart you. I thwart you. I scatter you by fire. I say, let there be an opening. Seka palakata. Zando bagada bagada. Reka palabasanda. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout hallelujah. Jesus being God, Yesu akiwa Mungu, one man alijitolea. Maandiko yanasema ya kwamba akajipeleka kwa Mafarisayo. Akamwambia, munipe 30 silver. I'm going to sell you this man. Jesus being God, somebody merchandising. What about some people? Oh, Jesus, you have already been sold. Salimia mtu mwambie unaweza kuwa umeuzwa. Kwa hivyo kama umeuzwa, ule uliuziwa ndiye anakuhold, ndiye ana control your life. Bwana asifiwe sana. Ule anakuhold ndiye ana control your life. Na ndio huyo mtu asije akawa na ufanisi. Psalms 109. Niweke hapo kwa media. Psalms. Daudi alifanya haya maombi. Alimfanyia huyo mtu haya maombi. Ule atauza Yesu. Hiyo ndio maombi Daudi alimfanyia huyo mtu. Usiniwekee Kiswahili kwa sababu sitaweza kusoma kwa haraka. Ndio tuombe point number 2. Oh, hiyo ilikuwa introduction. Tujaingia point number 1. Na tunaangazia 2 points. Nasema usiniwekee Kiswahili. Sitasoma, nataka kusoma haraka kidogo. Unaweza niwekea hata scripture mbili kidogo. Nashikanisha mbili ndio nisome haraka. Hold not thy peace, O God of praise. Verse 2. Unaweka haraka haraka nikimaliza. For the mouth of the wicked and the mouth of deceitful are open against me. They are spoken against me with their lying tongue. Verse number 3. They compass me about with words of hatred and fought against me without cause. For my love they are my adversaries, but I give myself unto prayer. Tell your neighbor, give yourself to prayer. And they have rewarded me evil or for good, and hatred for my love. So thou set thou a wicked man over him, and let Satan stand at his right hand. Hey. So we are not praying. This man knew prayer. When he shall be judged, let him be condemned, and let his prayer become a sin. So in case Judas would have chosen to pray, his prayer would have been a sin. So who will go listen and sin? Let his days be few, and let another man take his office. He died before Jesus, and within 40 days, Matthew took his office. That's why he was replaced by Matthew. Let his children be fatherless. Now, problem when you are the father of such a man. That's why you need to rededicate your life. Ukiangalia kwenyu, ukiona unajiseparate, unajifanyia ibada ya separation. And this wife a widow. Let his children be continually vagabond and beg. Let them seek their bread also out of their desolate place. Verse number 11.
Let the extortioner ni huyo catch all that he has, and let the stranger spoil his labor. 12. Let there be none to extend mercy unto him, neither let there be any to favor the fatherless children. Lift us in the name of Jesus. Every Goliath in my life, die. Every Goliath in my life, die. Every Goliath against my marriage, die. Every Goliath against my career, my prosperity, my advancement, my joy. Hear the word of the Lord. Your time is up. Catch fire and die. Lift up us make a prayer. Let every Goliath, let every Goliath, let every Goliath die. Sakapalakata, ale parasopata. I will not live a life of insult. I will not be insulted by poverty. Satekapando, because Goliath is in place. I command every Goliath, catch fire. Samasotenda, catch fire. Samasotenda. Every Goliath, Satakaya Bagada, against this ministry, wherever you are, Samasotenda by fire. Samasotenda by fire. Lepatokoka, Zanda Balagata, Rakataka Pande, Zende Balagato, Zapata Kapa, Reko Palapapa, Zando Bagata. Let every Goliath die by fire, by fire. Every Goliath in your life, let that Goliath die in the name of Jesus. In Jesus' name we pray. Somebody shout hallelujah. In the book of Esther, one man alichora vile atamaliza Wayahudi. One man. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Kila Hamani na mipango yake. Sema kila Hamani wa maisha yangu pamoja na mipango yake, sema wafiatuke, wasambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Sema mipango ya Hamani kunimaliza, the plans of Haman against my life, scatter by fire, backfire by fire, backfire by fire, in the mighty name of Jesus. Ile mipango wamenipangia, sema kwa jina la Yesu, natangaza let those plans backfire by fire in the mighty name of Jesus. Inasema Absalom of my life, entangle yourself in your own plans. Absalomi wa maisha yangu, tegwa na mipango zako kwa jina la Yesu. Inua macho yako, inua mikono yako juu, inua sauti yako juu. Make a prayer. Let every Absalom, wacha kila Absalom, wacha kila Absalom akamatwe na mipango yake, ategwe na mipango yake, plani zake zimkamate mwenyewe. Shalagabalagadabalagada, ale parota kapa. I decree over your life, every Absalom will be entangled. Every Absalom in your life will be entangled by their own plans, by their own evil plans. Absaloms of my life, be entangled by your own evil plans. Let you become a victim of their evil plans. Become a victim of their own evil plans. I command you now. I strike with confusion, disorientation, and I command you, be entangled by your own evil plans. Shalabagada bagada, reko palababo, sando bagada bagada, rakataka papa, sapala bagada bagada, reko papa papa, shakapala pakata, rakataka pa, zende bagado, sando bagada bagada, ilabazanda bagada. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout hallelujah. Ile embarrassment kubwa Daudi alishaipata, alipata from Absalom. The greatest embarrassment. The embarrassment was not to be taken from kingdom. No. Ni kuchukua masulia. Masulia ni mipango ya kando wake zake na kulala na wao mchana, sio usiku. Watu wanalalanga mahali wamejificha.
Yeye hakujificha, aliita watu wakuje waone. Akiembarrass his own father. Akiashame his own father. During daylight. Alipomaliza kuembarrass his father. That was the greatest embarrassment you can go through. I believe, no, anaitwa Abishag. Is it Abishag or I think it's Abishag, not Abner. Abiathar. Abiathar was right to kill that young man. You know, by that time, David did not know what had happened in palace. That the kind of abomination, the kind of wickedness his own son has done on him. And the Bible says after that, there was another man. And the Bible says, David said unto, I think it's Abiathar, this man will be more trouble than Absalom. Go and kill the man. And the Bible says, when the men of David entered that city, the women came and asked him, "Mmekuja nini?" Wakasema kuna jamaa moja sijui anaitwa Bia something, Abim something. Ndio tunataka. Wakaambiwa, we want our peace, our city to be at peace. Kaeni hapo, tutawarushia kichwa yake. Mkae hapo, msivuke, maana mkivuka mtavuruga. Mkae hapo. Wakaambia wanajeshi wa Daudi akina Abiathar na wale wengine, mkae hapo, tutawarushia kichwa hiyo jamaa. Wakaenda wakadanganya yule jamaa, wakamshika, wakakata kichwa. Wanawake wakakuja wakarushia kichwa kwa ukuta, wakamwambia kichwa ndio hiyo. It is killing that man that left that city in peace. If the men of David would have entered that city, they would have killed every man. But they said, we are not going to suffer on you. We are going to sacrifice you. Lift up and say, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every Adonijah against my dominion. Sema kila Adonija anayebishana na promotion yangu, na kuolewa kwangu, na kuoa kwangu, kuishi na amani kwa ndoa yangu, kujenga nyumba yangu, kuendesha gari langu, yeyote ako na shida nayo, sema kwa jina la Yesu, scatter by fire, scatter by fire. Every Adonijah against my dominion, scatter by fire. Lift up and make a prayer. Every Adonijah, let that Adonijah scatter. Shalabalagada bagado, e paroska bombala, ilabaziere bonde bayando, zanda labakuska pa, riko ya zela balado, eshe de paliko stapa, rakapambo mama babosapa. Every Adonijah against this ministry, leka parakataka, sando balizo betaya, rapoa takuske pando. I scatter you by fire. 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 In the name of Jesus Christ. Shalabazenda bagada. I scatter you by fire. Rete parapasato. Zanda bagada bagada. Le pata parabasanda. Zanda bagada bagada. Li parabasanda. In Jesus' precious name we pray. Somebody shout hallelujah. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Yale madhabahu wanadamu wameinua kinyume na maisha yangu, ndio nisije na kwa na maendeleo, ndio nisije nikafurahia, ndio nisije nikaishi maisha mazuri. Wale wamelipa waganga wa kienyeji wanilaani, sema kwa jina la Yesu, waliolipwa, waliolipana na waliojenga madhabahu, ninaachilia moto. Nasema sasa ninaachilia moto juu ya maisha yenu pamoja na madhabahu za kichawi. Hizo madhabahu nabomoa, bomoa madhabahu zote za kichawi. Inua sauti, tangaza kila madhabahu za kichawi waliotengeneza zibomoke. Nasema hizo madhabahu nabomoa. I demolish the altars. I demolish the altars. I demolish the altars. I demolish the altars in the mighty name of Jesus Christ. I demolish the altars. I demolish the altars. Rakapapapapa. Satapalagado. Rakatakapa. Zando bagada bagada. Le parabasanda. Kila madhabahu, kila madhabahu.
Ibomoke. Hiyo madhabahu waliekelea picha yako, nasema ibomoke. Hiyo madhabahu waliekelea pesa yako, nasema ibomoke. Hiyo madhabahu waliekelea nguo yako, nasema ibomoke. Naachilia moto kwa hiyo madhabahu, na yasambaratisha kwa moto hayo madhabahu za kichawi ambao walitengeneza ndio wakushinde. Ninaachilia moto kwa hiyo madhabahu, ninaibomoa kwa jina la Yesu. Nasema uwe huru, nasema uwe huru, uwe huru wa kufanikiwa, uwe huru wa maendeleo, uwe huru kusonga mbele in the mighty name of Jesus. Rapalabasanda babusapa yemalobasikabaganda repondebasikabaganda lopasanda baganda repanda babusapa livarabazikabaganda yepalabazanda baganda ripandobosika baganda. In Jesus precious name we pray. You know, we're going to say, in the name of Jesus, I cover my life, my destiny with the blood of Jesus and the anointing of the Holy Ghost. I cover my properties with the anointing of the Holy Ghost. They will not locate me. Sema kwa jina la Yesu, wakiita jina langu usiku, wakiwa kwa madhabahu zao za kichawi, sema moto wa Roho Mtakatifu ujibu kwa niaba yangu. Sema moto wa Roho Mtakatifu ujibu kwa niaba yangu. Sema mtu yote halali akifanya uganga na uchawi, sema kutoka leo akianza kufanya uganga ateketezwe na moto, ateketezwe na moto, ateketezwe na moto. Mtu yoyote anayeita jina yangu ovyo ovyo kwa madhabahu za wachawi, sema kutoka leo akiita jina yangu fire, akiita jina yangu fire, akiita jina yangu fire, in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Eka mikono yako, patia Yesu makofi mazuri zaidi. Nasema mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you Jesus. Inua mikono yako 1 minute, thank the Lord for grace. Lift up your hands and thank the Lord 1 minute. Thank the Lord for grace. Thank the Lord for his help. In Jesus' precious name I pray. Yesu makofi na upate kuketi kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tupatie scripture yetu Genesis 32:24. Hii ni story ya Biblia na hii ni sehemu moja tu, ni kama kusoma conclusion ya maisha ya mtu ama kusoma hadithi ya mtu mahali maisha imeanza kubadilikia. Lakini tukianza kusoma maisha ya Yakobo tutaianzia vizuri Genesis 28. Hapo ndio labda tutaanza maisha ya Yakobo vizuri, lakini hapo sio mahali pa kuanza vizuri. Maisha ya Yakobo kuianza vizuri, tunaianza wakati mama yake anashika mimba. Naelewa kwamba number one, hiyo mimba haikupatikana kwa urahisi. Mama ameng'ang'ana kupata mimba. Mama yao anaitwa Rebeka. Kweli, mke wa Isaka. Mpaka amefika mahali amemwambia mzee yake, unipatie mimba ama nikufe. Hiyo ni kusema unipe mimba ama nijiue. Na hapo ndipo maandiko nasema ya kwamba naye Yakobo, Isaka akaenda mbele za Bwana akaomba, naye sasa bibi akapata mimba. Basi wakati amepata mimba, maandiko nasema ya kwamba vita imeanza kwa tumbo. Haleluya. Kwa tumbo kuna vita inaendelea, kuna majamaa wawili wanamenyana. Kuna jamaa mmoja ameelewa maisha, kuna mwingine hakuna kitu ameshikanisha. Yakobo ameelewa maisha na ameangalia mahali maisha imemweka, akaona ako in the right position. Akasema, I need to shift things. I pray for somebody. Let there be a shift in your spirit after today. I say let there be a shift. Uwekwe mahali ambapo ni pana faida. Kuna mahali ukikaa kuna faida. Kuna position ukikaa haina faida. Hata mshahara unalipwa kidogo. Hata kama hujasoma, amini Mungu. Soma vitabu uwe na akili mzuri ya kwamba ukipromotiwa kampuni endi hasara. Maana unaweza kuwa una miaka ya kurudi uliachia class 5. Na hii CBC haina nafasi ya kurudi shule sasa, si ndio? CBC ni kama umeshindwa na masomo, enda ukakufia huko. Hivyo ndio wameweka. Hii system na kishetani shetani saa zingine naonanga hivyo mimi. Ina ushetani kwa sababu haina nafasi ya mtu kurecover. Haina nafasi ya recovery of life. Watu wengine kama sisi tulifightiwa na system ile ilikuwa kitambo, tukaweza kurudi shule.
Tungekuwa ni CBC basi sisi tungekuwa ngumba kandu sichana. Yaani tunakuwa vinaitangwa ngumbwa. Hatungekuwa watu, lakini kwa sababu ya nafasi ya kurecover life ndio ilitusaidia. Sasa hii system iko haina hiyo nafasi, ati ni namba yako inaendelea kusonga mbele na wewe umebaki huku nyuma. You understand? So your position will give you an advantage. Yakobo akaangalia kwa tumbo, akiwa embryos, inaitwa embryos. Eh? Embryo. Hiyo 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 umesema. Pigia makofi. Sio embryos. Ndio. Si kufanya biology, nilifanya physics. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akiwa kwa tumbo alikuwa cautious. Samia mtu mwambie ni vizuri kuwa cautious na maisha. Na kuombea Bwana akupatie roho wa kuwa cautious. Akasema huyu jamaa hapana. Wakaanza kubishana position. Anataka akuwe ile position, mtu atatoka wa kwanza. Ndio kulikuwa na shida kwa tumbo. Yakobo anasukuma Esau, Esau anasema Bwana hii position ni yangu. Na kuombea Bwana akupatie conscious na subconscious power to fight in the name of Jesus Christ. Yaani kuna watu wana even in their subconscious they are not fighting for life. You are supposed to be fighting even in your dream. You say no, I refuse here, I want here. Wakianza kugawa mikate kwa ndoto, ati unatuambia waligawa mikate, hawakukugawia kwa ndoto. My friend, rudi kwa hiyo ndoto, pewa mikate. Sema nimerudi kwa hii ndoto, ninasema nipewe mikate na hii ndoto iishi. Sio mimi kwa hii ndoto mimi sinakataa kuwa position ya wale wa kupewa mikate. Mbona unataka hiyo ndoto mahali ambapo watu waligawa mikate ikaishia hapo? Rudi kwa hiyo ndoto, badilisha position. Salimia mtu mwambie rudi kwa hiyo ndoto. Badilisha position. Ati ulikuwa kwa harusi alafu ikaisha ukaamka kabla haijaisha. Rudi kwa hiyo ndoto useme mimi sikui na ndoa iishi. Ndoa lazima inakuwa complete. Ndoto endelee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani ni kukua conscious na maisha. Kuna vitu ambavyo usipozitazama unakaa unaziachilia hivyo, ni kusema ya kwamba you are not fighting for where you are supposed to be. Yakobo alikuwa anakaa anavuta ndugu yake. Namvuta, naambia Bwana, hauendi mbele yangu. Hauwezi ukakuwa firstborn. Huko tunaelekea kuwa firstborn ni advantageous. Elewa zile vitu za advantage. Kukuwa supervisor na kuwa ule anakuwa supervised. Ni gani afadhali? Eh? Kukuwa supervisor na kukuwa supervised. Kukuwa supervisor. Kukuwa manager na the one managed. Afadhali gani? Sasa naona tulia hapo tu kukuwa managed. Kukuwa managed. Anza kutangaza, I claim this office. Anza kusoma vitabu za management hapo. Anza kukua na knowledge hao. Hata usomi uende ukapita mtihani. Unasoma ukimwamini Mungu atakupa hii nafasi. Hata kama hujafanya management, ile shule inaitwa KIM, Kenya Institute of Management. Umejiendea hiyo shule wewe mwenyewe. Vitabu umezisoma, unaelewa mipango ya kampuni, unaweza ipanga kampuni. Watu wakuwa na maswali unajibu, kwa sababu you are positioning yourself in advantageous position. Many believers wanakaa tu hivi, unajua si kusoma. Sasa kwa sababu kusoma ukaa hivyo. Tingiza mtu mwambie wache hiyo upuzi. Sasa sijui Kisungu. Umemea ndevu na matiti na hujui Kisungu. Ukakuwa mtu mzima na hujui Kisungu. Kisungu jua saa hizi, nunua ile Biblia inaitangwa Good News. Anza kuisoma. Itakufundisha Kisungu. Utataka kuniambia aje unaishi leo 2026 mtu mzima na hujui Kisungu? Is an advantageous position. You understand what I'm talking about? Ni position ya faida. Kwa hivyo Yakobo alikuwa anapigania nafasi ya faida. Alijua nikizaliwa nikiwa namba 2 kuna mambo siwezi kupata. Hiyo ni kusema ni lazima uelewe kwa maisha. Mule anakuwa supervisor, hawezi akalipwa kama supervisor. Ukiwa shule, si staff room kulikuwanga na chai. Wewe uliona ukisoma hapo kwa meza yako kuna chai? Eh? Si mwenyewe kwa ofisi mko na chai. Watoto mnapea chai. Hata kama mnawasaidia mnawapikia uji na ina sukari. Wakishindwa waende kule wanaenda. You understand? Kwa nini wewe unapewa chai? Hasa hapa si unaona umekaa mahali advantageous unapewa maji. Hapa mbele ni mahali pa advantage. Kuna faida. Bwana asifiwe sana. Yaani hapa ni ngumu unyongwe na mate. Ukisikia kunyongwa na mate unameza. Ukikaa hapo mshirika lazima uende huko ukajiotee maji.
Ni ukweli. Wewe pasa ushaingia kujitotea maji kwa mtungi. Unaletea hapa moto na thermos. Unaipata imewekwa kwa meza yako. I want to show you in life there are positions of advantage and you need to fight for those positions. There are things that have to align. And Jacobo akiwa kwa tumbo ya mama yake alijua ninaweza kuwa bahati mbaya mahali pabaya nikizaliwa namba 2. Na alipambana mpaka ivita iko kwa tumbo ikakuwa prayer point. Bwana asifiwe. Vita iko kwa tumbo ikakuwa prayer point. Mama akabidi aulize Mungu, hai, tumbo. Hata kama watu wanabebanga mimba, hata kama sijaibeba. Hata kama hii ni ya kwanza, Ai, wamama wengine story wananipatia sio kama hii ya kwangu. Akaenda kwa Mungu, what might be the matter? Akamwambia you are carrying two nations. And the lesser nation is much aware. It has more value. It has more importance of excelling than the weaker nation. Yaani ule mtu anafaa awe mdhaifu, ako na interest ya kufanikiwa kuliko ule anakaa ako na hiyo position. Kwa hivyo kuna watu wengi wako na opportunities ya kufanikiwa in life, but they are just staying like this. Father, let your will be done. Let your will be done. I am a piece of clay and you are the potter. Kuna mambo Mungu asha define his will. Number one is that you may prosper. That it may be well with you, that you may be of good health, that you may excel and conquer your enemies, that your posterity will not be scattered. So we are not negotiating. We are telling you know the will of God, because the Spirit of God, who searches the deeper mind of God, lives in us. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tingiza mtu muulize, unajua mahali una position ile ya faida kwako? Ama ulisema wacha iwe hivyo tu. Wacha wabishanie pesa. Pesa inapita. Hata utapita. Shida ni ulipita aje? Ulipita aje? Umesikia hapa kuna kitu imepita. Hata ume notice kuna kitu imepita. Lakini kuna watu wanapita hapa na watu notice. They are not having impact. So if you don't have money, you will pass, but you will not have impact. But anybody without money is impactless, because money is a premium, is a medium of exchange. For you to have impact, you need to have it. And for you to have money, you need to sit in an advantageous position. Hiyo ndio kitu Yakobo alijua. Anakaa, anavuta ndugu yake, amshtue, angeuke, akae mahali ya kutoka mbele. Ndugu yake akakataa. Yakobo akajua ni sawa, ninakungoja siku ya kuzaliwa. Salimia mtu mwambie wacha kukaa kama mbongolala. Wacha mtu wako wa ndani aache kulala. Unaona, imagine katoto ambako kajui kuongea kanajua kushika mtu mguu. Kama mshika hivi. Kameshika ndugu yake. Wewe hiyo kitu hiyo ni kitu ya kuwa featured on CNN. Wale madaktari mna manase simu kwa hapa. Mama akianza kuzaa na mtoto ameshika mwenzake mguu. Mtamchukua mtoto kama kawaida. Hata wewe unazaa. Huyu amezaliwa ashatoka. Kuna jamaa ndugu yake amemshika. Amwachilii. Mnabidi mtoe kama mkono yake. Ameshikilia hapo. Anasema hapana. Hata kama leo imefika, bado napigania nafasi ya faida. Let me tell you, church, you must fight for an advantageous position in life. Many believers wanachanga watu waovu those opposition positions. Hawa watu ndio magaidi, ndio wanapenda kupiga kelele, wacha wakae kwa hizo ofisi. Wakae kwa ofisi wakikula smoky na tosti mayai na chai imenona. Wewe huko kwa saa 4 ikifika mnakula story na ufungi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Begin to refuse. Begin to refuse. In the name of the Spirit, I refuse. I refuse. I change my position. I move. Shakatatabarakata. Hey, shagabagata. I move. I position myself in the office. I create, I create, I create, I create a need for me. In the realm of the Spirit, you are praying. Because you have discovered mahali huko. Kuna mambo yezi katendeka. Mordekai alikuwa kwa gate, Esther alikuwa palace. Mordekai alijua ofisi yake haiwezi ikasaidia. It's not an advantageous office. Wakitegemea ofisi ya Mordekai, tarehe You need to capture something. You are the only one we have in the entire Jew community ambaye ako kwa ofisi inaweza okoa mtu na inaweza tuokoa. Ongea na mzee. Akamwambia hiyo jamaa hata hajaniongelesha kwa muda. Esther akasema kwamba anyway, we can take the position of advantageous. Let's do 3 days and pray and fasting. Tufunge siku 3. Bwana asifiwe sana. Hamani alikuwa anafanikiwa kufanya mambo maovu kwa sababu alikuwa in a position ya advantage. Hata watu wengine wanafanya mambo maovu hapa nchini ni vile wako kwa ofisi ya advantage. Tunafaa tukuhamisha hapo, na nakuhamisha kwa jina la Yesu. Ninakutoa hiyo akili ya kutotaka kwenda mbele, ninakuweka akili ya kutaka kwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Hutaki kuwa manager kwa hiyo kampuni. Nasema mimi niko okay kwa hiyo ofisi, hakunanga kelele nyingi. Na watu wanateswa kwa kampuni. Si ufanyike manager basi. Watu waanze kukua na maisha mazuri. Si ufanyike the board. Si uingizwe kwa board. Uanze kutoa decisions kwa hiyo board. Kama believer unaomba. Wanasema kwa board tuko na mtu mmoja anaombanga na Mungu anasikia. Wacha tusikie yeye anasema nini. Ukisimama una represent Christ na the body of Christ. Haya mambo hayawezi yakatendeka kama you are not even interested. Yakobo alikuwa interested. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kukuja na gari na kukuja na matatu sio the same. The same. Gari unatoka nayo kwako, matatu unaenda kutafuta stage. Na ni hizi zinaenda nyoka nyoka. Sasa kama umeokoka una saa hizi kupata gari ngumu ya kupanda. Inabidi upande ile inatoa moshi. Daktari anaita nani? Driver lazima akule every breakfast asubuhi ndio akanyange clutch injini na weke ngia. Maana clutch ni ngumu na ngia ni ngumu. Steering unakata hivi. Hiyo unapanda hiyo ndio unajua hii kuna chances ya kufika nikiwa hai. Na sijakuwa defiled. Hizo zingine KNDR imechorwa shetani nyuma, mapepo ya kusimu pande zote mbili, na mbele shetani mkubwa. Muko ndani, shetani mbele, shetani upande huu na shetani nyuma. Hata ukisema kapa papa ingi. Unang'ang'ana unasema hapa anga inakataa. Lakini kwa gari yako unaingia tu unaweka worship. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Shala baraka takakala. Azuza hata kwa jam kapa ilove supela, because you are in a position of advantage. Check your neighbor, tingiza mwenzako, mwambie anza kutamani kusongeza maisha yako iwe katika sehemu uko na advantage. Basi miaka ikasonga, wakawa watu wakubwa, lakini Yakobo ako aware, ako very much attentive of an opportunity. Unajua, ukijua kile unatafuta, ile siku utakiona, utakimbia, utaambia mtu nataka hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amerudi jioni, amekuta ndugu yake anakaa hapo, amejiachilia hivyo. Wakambo anasema ngalembete. Akiwa ametupa kidhaa, ameboeka na manjaa zake. Auza bwana Bruni aje. Salimia mtu mwambie, this life you need to be intentional. And you must learn that life is ruled by exchange. And you must learn every opportunity that gives itself for you to buy something you have ever wanted and never gotten a chance. Kuna vitu you only get a chance in life once to buy them. Ndugu yako akamwambia, sasa njaa inanipeleka mbaya sana. Ah, okay. Niekee bwana aka uchi. Na tena naye jamaa anajua kupika supu ya ndengu. Hapana machezo. Ule jamaa kupiga supu ya ndengu. Akikupigia supu ya ndengu, Biblia inasema it was red. Kwa hivyo hapo kulikuwa na nyanya, kulikuwa na coriander. Hapo alikuwa ameweka nini spices ndani mpaka imekuwa nyekundu. Ukiangalia hivi, haish.
Njaa inaongezeka yenyewe. Akamwambia mimi sipeanangi vitu bure. Sipeanangi vitu bure. I want birthright. Akamuuliza, let me tell you, please treasure what you have no matter your current condition. Treasure anything you have no matter your current condition. Jamaa never treasured. You know what you have and you don't know its value, you might sell it at a throwaway price. And the people know its value, they will be willing to put up any amount for it. Tingisa mtu mwambie, jua value yako, jua value ya zile vitu umebeba, jua value ya destiny yako. Maana kuna watu wanaweza inunua tu na wao ung'ang'ani hapo. Yes. Jamaa amesema nikiwa nimekufa. Si mtu amekufa anaongeanga. Salimia mtu mwambie wacha ku exaggerate some of things you are going through. Si umtingisha mwenzako mwambie wacha ku exaggerate some of things you are going through. Zinapitiangwa na watu, sio ng'ombe. Nyumba kufungwa ni watu wanafungiangwa, sio ng'ombe. Ng'ombe zinafungiangwa zisitoke, asubuhi zinafunguliwa zinaenda kukula. Bwana asifiwe sana. Watoto kufukuzwa wanafukuzangwa watu maana ndio wanasomanga. Watoto wa ng'ombe wafukuzangwa maana waendangi shule. Bwana asifiwe. Kukosana na mzee inakosananga na wale watu wako na wazee. Ule ana mzee hajawahi kosana. Ule ana mzee hajawahi kosana na mzee. Kwa hivyo hata wewe uko advantageous uko na mzee mnaweza kosana. Kuna watu wana huyo wa kukosana naye. Bwana asifiwe sana. Wacha kuexaggerate, oh bibi yako ni mbaya. At least uko na bibi. Stop exaggerating your crisis. It is a very wrong mentality. And this was a mentality iliyokuwa kwa Esau. Ali exaggerate condition yake. Njaa ya siku moja. Yes. Njaa ya siku one day. One day hunger. Amesema is a dead meat. Is a dead man. Hata anauliza what is the value? Sisters, please value yourself. Oh. Value your, you understand? Don't merchandise it to this useless people who are just looking for anywhere to do exercise. Keep yourself for yourself. Praise the name of the living God. Yakobo akaambia Esau, basi wewe nipatie birthright, soup iko hapa. Akasema it is yours. So because of kukosa kujua value, please, ile changamoto unapitia, toa emotions. Toa emotion kwa hiyo changamoto ndio uweze kukuwa na right judgment of things. Unaweza uza aje birthright mbakuli moja ya uji wa ndengu? Ni kumaanisha you never sat down and done did evaluation. Hata mtu anaendanga anachimba hapo mizizi anakula. Kama njaa inakuwa, tafuta mizizi huko chimba ukule. Ama ungojea Yakobo akilala, ukunywe supu yake, atakupeleka wapi? Ha? Mimi siwezi kukuuzia, nitangoja ulale. Ukilala mimi na supu yako nimeenda naye. Lakini sikuuzii birthright. Siwezi. Lakini kwa sababu he never knew of what he had. Tell your neighbor, please know what you carry. Jua umebeba nini? Jifahamu wewe ni nani. Maandiko inasema basi birthright ikakuwa ya Yakobo. Yakobo akarukaruka ndani ya moyo wake na kufurahi. Genesis 28. Baraka zikafika. Kaenda kwa baba. Angalia vile Yakobo anapambana na watu. Tingiza mtu mwambie hapa Kenya kama unataka kuendelea vizuri, elewa siri ya kulinda watu. Usipoelewa mambo ya kulinda watu utakufa na shida hii Nairobi. Na watu utashangaa hii Nairobi anaendelea. Yakobo ameambia ndugu yake, sikupatii supu, unipatie birthright. Hiyo ni kupambana na wanadamu. Ndugu yako anasikia njaa.
Yule temesi mwingine. Naambia supu first born, for first born. Unaona jamaa amejiachilia hivi. Unaambia hakuna supu. Kwanza unaonja. Tamu. Jamaa unaona tu anameza mate yake. Unaambia unataka supu, birthright. Huyo ni mtu ako willing to wrestle with men. One kitu nimeona na watu wengi, they are not ready to wrestle with men. Wana give up so easily. Tingisha mtu mwambie wacha ku give up. Na give up so easily. Maisha is not kwa wale watu. Life is not for those who give up. Life is for those who press on. Paul anasema, I'm pressing to a mark. I am not giving up. That my mark is my point. Basi, siku ya baraka, mama alikuwa anajua vile aliambiwa na Mungu. Wakapika. Elewa, if you want to wrestle with men, understand the things that you can use for your advantage. Nitasema hivi. Biblia inasema uwe mpole kama nini? Eh? Na uwe mrefu kama nini? Many Christians, they are not smart like snakes. They are so dumb. They are calm and dumb. Sasa huwezi ukafanikiwa katika ulimwengu wa biashara kwa mfano, and you are not wise as a snake. You can't. I went mahali mimi naendanga kusuguliwa miguu juzi. So huyo mtu akaanza kunipea story. No, kukakuja kesi next door. So mimi nasikia kesi hapo nje. Kesi na kesi hapo nje, lakini wamama they don't case quiet. Ukisikia kesi ya wamama inakesiwa pole pole. Na kesi ya mama the loudest. So kesi ikaendelea. Huyo mwenye hiyo kazi akaniambia, huyo mwenye amekuja ameleta amekuja anakuja anasema hapo, huyo mtu nilimsaidia sana. Akaangalia huyo mtu akamuuliza akamwambia, huyo mtu mwenye hiyo biashara ameenda, enda mbali. Huyo mtu sio mzuri. So akaanza kunieleza yale mambo inafanya. Sasa nyinyi wa mama kwanza nawaonea huruma sana. Muombe sana. Kwa sababu hizo saluni ndio wanakusanya manywele zenu. Sasa una imagine mtu ameitisha nywele yangu. Mtu amefanya hoda ya nywele zangu. Nasema ukinyoa tu Bishop Gabriel, uniwekee nywele bao 5. Unajua wale watu wengine wananyolewa mahali hakuna mtu anajua. Unanyolewa kama CIA. Ukinyolewa hapa hakuna mtu anaweza sema ni kinyozi yako. Na ule anakunyoa hakujui, anakujua tu customer. Ile siku anakujua wewe ni nani, ushapotea. Bwana asifiwe sana. You understand? Akanieleza akaniambia ile uchawi wanafanyiana. Akaniambia huyo mama anacheza na yeye atampeleka Afrika. Akasema mimi amenipeleka nikasikia. Ananipea testimony vile amekimbizwa na huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu hao watu wana miti shamba. Aliambia huyo mama anakujanga hiyo building mapema. Kila mtu ameweka biashara kama yake, anakuja na mafuta, amepewa kutoka kwa waganga, anashika kofuli, shika makofuli zote. Nyinyi kabla mufika, kofuli yako ishapakwa anointing kutoka Tanzania. Wewe unakuja hapo na kofuli yako, hey, hey, ishapakwa anointing. Na wewe hata maombi hauna. Bwana Yesu apewe sifa sana. Be wise. If you want to succeed with men, you must be wise. Carry God. Carry the power of God. Aliniambia huyo mtu anangoja wanafunga wote. Yeye aende nyumbani, anangoja watu wanafunga.
Alafu wale wako na biashara kama yake, competitors, anawashughulikia. Akaniambia, na unajua huyo mtu customer anaweza ingia hapo kwake saa 3 asubuhi. Hajaatendiwa. Hajakuwa attended. Ni saa 3. Kuna watu mbele yake. Ataatendiwa saa 3 jioni na ataenda nyumbani. Na sisi tuko hapa hakuna kazi tunafanya. Ambia washafungiwa hapo. Sasa Wakristo kuambia wakuja maombi, wakuja. Sasa unajua tuko na mambo mengi sana. Tuko na mambo mengi. Mwambia toa dhabihu, hakuna. Sasa unajua uchumi ni mbaya. Watu mtu anafunga kazi, anaelekea mpaka Dar es Salaam. Anatengenezwa. Niliambiwa kuna Masai wanatengeneza watu hapa. Kuna waganga wa Masai. Aliambiwa ni hatari sana. Sikuwa najua Masai. Sasa kwanza wa Masai wafanye uganga, unaenda wanafanya uganga mobile. Vile wanauzanga. Hey, Wakamba mmeshindwa. Wamasai waendi huko, wana uganga, wanajua kuja kukutengenezea biashara yako hapa. Maandiko yanasema ya kwamba Yakobo akaambiwa leo ndio sasa unction inapeana, unction. Kile kinafanyanga firstborn ifanye kazi. Kile umepigania ukiwa kutoka kwa tumbo, leo ndio kinapeana. Yes. Kaambiwa na mama, wewe pika chakula, enda ulete ile mbuzi tutengeneze. Akatengenezwa na mama, akaenda akabarikiwa. Esau alifika kama baba anafanya supu hivi na mkate ama na ugali ya mwisho. Akilamba vidole ni vile supu ilikuwa tamu. Anasema baba, nimeleta. Umeleta nini? Mungu akusaidie usiwe late in life in Jesus name. Ati umeleta nini? Si nimeleta supu. Supu gani? Ile uliniitisha na nani? Wewe ni nani? Mimi ni unaanza kujiexplain. Being late in life will cause you to explain where you are supposed not to be explaining. May the Lord deliver you from that kind of power. But hakuwa anajua, anadili na mtu anajua kupambana na watu. Tikisa mtu mwambie, elewa kupambana na watu. Huko kazini watu wako na wamefunga hapa kiunoni, unafikiria ni mod, ni beats, sio beats. Zimehesabiwa 1 2 3 4 5 6 7. Hapo kuna ka beat tofauti. 1 2 3 4 5 6 7. Kuna kengine. 1 2 3 4 5 6 7. Niko ka kengine. Na wewe uliamka asubuhi ukasikia vile umechoka, hata maombi ilikulemea. Na hiyo ndio kazi unaenda. Huyo mtu anakutega tu hivi, anataka hiyo ofisi yako, na usipochunga ataichukua. Maana ni cunning. Maana watu they are cunning. May the Lord deliver you in Jesus name. Yakobo ashabeba baraka. Esau anaambiwa, hey, nishapeana yote. Akaambiwa kuna kitu imebaki. Esau akainua kisirani. Nani alimkanzo? Baba yake. Akamwambia uende huko, nimetoa mama yako huko, ndio kwa wakwe, kwa mashemeji. Uende huko ndugu yako hasira ishe. Ameenda huko. Yakobo amefikiria, Labani amefikiria anaweza cheza na Yakobo. Yakobo ni mofaya. Na kuombea kwa jina la Yesu, nobody will play with you. Being a son and a daughter in this altar, you will excel in Jesus' name. The cunningness of the wicked and men will not defeat you. By the power of the Holy Spirit, by the wisdom and the counsel of God, you will be above and above only. Their witchcraft and their treachery will never find expression against your life, will never prevail. But the grace and the anointing of the Holy Ghost will work for you continually in the mighty name of Jesus Christ. Wakikuwekea mitego utaiepuka, wakikuwekea hasara haitakushika. Bwana atakuokoa, kwa maana imeandikwa, he shall deliver me from the fowler and the pestilence that fleeth by the day and the one that fleeth by the noon. Labani alijaribu kucheza na Yakobo. Anabadilisha. Yakobo anajua maisha ya kinabii. Anaenda tu kwa mtu, anatengeneza hiyo. Akiambia Yakobo, zako ni za white. Within 1 year uniform ni white. Akimwambia hey, ngoja kidogo tubadilishe. Zako ni za madoadoa.
Within one year, madoadoa imejaa. May God empower you that which belongs to you will always excel in Jesus' name. Yaani wanakuhamisha department, wanakupeleka ile department mbaya ndio wakuvuta kazi. Unajua kuna watu wanafanya hivyo. Wanakupeleka ile department mbaya, haiwezi ikatoa result. Wakikupeleka hiyo department mbaya, wanatoa new regulations. Mtu asipo meet this target, you are going home. Kisha na maana sio department wanataka kubadilisha, wewe ndio wanataka utoke. Wametafuta jinsi ya kukutoa, wamekosa, ndio wanakuweka hiyo department. Na wewe unafika unaiambia department, I prophesy, it is written in the scripture, whatever I do shall prosper. I command this department after now, prosper by fire, prosper by fire. Wana discover in 4 days department yako imeanza kuraise, anza kuraise, anza kuraise. By the end of the month, your department ambayo imeweka record kwa kukua the worst is leading. May that be your portion in Jesus' name. I say, may whatever you do prosper. Lift up your hand and say, I decree and I declare, whatever I lay my hands upon will prosper. Sema kwa jina la Yesu, nitakuwa na mambo ya faida, hasara haitakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu. Sema mambo yote nitajipeana kufanya, nitapewa kufanya, yatatoa matokeo. Wale wametengeneza ukarabati wao waniangushe chini, sema siendi chini kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kama vile imeandikwa, hatimaye shimo ataingia mwenyewe. Sema mashimo yao waingie wenyewe. Sema mikono yangu utakuwa na faida na ufanisi kwa jina la Yesu. Mtu apatie Yesu makofi mazuri. Yakobo kwa Labani, mpaka Labani aelewe aka kamutu kwani kanafanana aje? Kameoa wasichana wangu wawili. Yaani Yakobo alitoa watu 4 kwa nyumba ya Labani. Alitoa wasichana wawili na wafanyikazi yao. Na baada ya kuwatoa akarudi akawaoa, kila mmoja akampatia mimba, mimba, mimba. Sasa na Yakobo ni mtu ambaye anareswa na watu. Kila mmoja ni mama ya watoto wake. Hata Labani haelewi yake jamani, dangerous. May you be dangerous after today in Jesus' name. I say may you be dangerous. That is a kind of prosperity you can't explain. Jamaa ameingia kwako, alikuja amebeba nguo na karatasi. Within 14 years ameoa your 2 daughters. Mali yako nayo. Mnatoshana. You cannot explain. Na wasichana wawili wafanyikazi ni wake. Inaitwa wrestling with men. Elewa, hakuna pesa iko mahali imekaa. Kila pesa iko kwa account ya mtu. Hakuna benki, hakunanga account. Ile account nafikiri inakuanga na pesa sio za mtu, lakini za watu, inaitangwa ile account ya unclaimed. Eh? Unclaimed, si ndio? Na benki ikosa mtu inapeananga kwa serikali, kuna trustee inapelekanga huko. Benki ifai kule hiyo pesa, lakini najua wanakulanga. Maana nani anajua? Nani anajua hii ni unclaimed? Wewe uliona wapi kitu unclaimed? Bwana asifiwe sana. Hizo bilioni zote ziko kwa benki za account ni za watu. Ile pesa iko Central Bank ni ya watu. Hakuna pesa ya iko hapo free, ni ya watu. Ile ambayo sio ya mtu ni ya serikali. Serikali iko chini ya mikono ya Kasongo. Maliza hiyo maneno. Pesa iko huko ni ya. Haja anasema mtoe hapa bilioni mnipatie, nataka kukimbia hapa Sri Lanka kupeleka mama anaitangwa aje kijana? Mama George. Kuna sauna iko hapo nimesikia sio mbaya sana. Tumbukie mara mbili. Hiyo maana hiyo account yeye ndio in charge. Mbadi kazi yake ni kusign check. Na akisign ana sign yake. That's why naona Mbadi anasema mkimfuta kazi watu wa Homa Bay. Mbadi ni Homa Bay. Anasema yeye ana shida. Ako na kiburi sana, ni pesa anajua mahali iko benki. Inji za na huko Uholanzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. So how do you really end up really transferring Ni contract unataka. Contract inakuwa played by how many people? Ukisema leo tunataka ku contractor, tukisema sasa tunataka watu wa bid contractor, tunataka kujengewa ukuta yetu sasa. Tunaambia ukuta inajengwa, hiyo ukuta inajengwa 250 feet. Unakoroga chini approximately feet 4 kwenda juu feet 9 pillars, na unakoroga round concrete. Haya, watu wafanye bidding. Ukitangaza tutaokota hapa ma application within no time kama 20. That is say anybody who is going to win that contract is fighting 20 men. Are you getting what I'm talking about? Kazi ikitangazwa leo sasa hivi siku hizi, kazi ikitangazwa. Nisikia supermarket wakitangaza kazi ya kuhire watu 100, people report 3,000. 3,000. Kwa hivyo if you are looking for a job, it's saying you are struggling against thousands of people. Sasa ukiweka biashara hapa, hapa biashara ni ngapi? Ukipiga kona pale na ufike hapa, usiende mpaka 29:30. Biashara ni ngapi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Are you getting? In other words, life is in a system. There will be men to struggle with you. If you are not careful, watakustruggle. Na mtu akiwa strangled ana suffocate. That's why some people they are suffocating. Ukiangalia vizuri, the system of men is responsible for your suffocation. That's why uko so bitter na hii government, kwa sababu imekusuffocate na ushuru, na hiyo pesa wanakula kama wamerogwa. Haisimami. Nasikia wanakula State House inakulanga billion like over 12 kwa mwezi. Kwa hivyo that is a billion a month. That's serious money. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema wakati Yakobo alipofika River Jaboki, akaambia familia yake mvuke ng'ambo. Ametoka kwa Labani. Labani amemkimbiza. Akamwambia wewe umeenda na vitu zangu. Imagine Labani anasema hizo vitu ni zake. Anamwambia umeenda na watoto yangu, ama sina masali, ama media nipatie scripture. It should be 30, 31 hapo hivyo. When Laban pursued Jacob, alipomfikia alimwambia umebeba wasichana wangu. Wasichana wako na nilifanya 14 years. 7 years for each. Hawa wasichana wa kazi nilifanyia, ulinipea. Walikuja kama gift baada ya kazi niliyokufanyia. Lakini Labani anadai amenyang'anywa. Labani asemi ya kwamba hiyo umeenda bila kuniambia bye. Anasema umeenda mpaka na mali yangu. Mali ambayo umeenda nayo sio yake, sio ya Labani, ni ya Yakobo. That's why kuna watu wanadai vitu zako ni zako. Unanunua shamba, mtu anasema hii shamba ni yako. Mpaka unashtuka, hata unapiga nduru mchana. Ui, guy. That you can't believe. Unaambia imagine, eh? Huyu mtu hata sijamuona. Na amefika leo ndio anasema hiyo shamba. Ni vile amekuwa akichora hiyo shamba, akiangalia mahali umelalia masikio, basi anataka. Na ukicheza ataenda na hiyo shamba. Kwa sababu you are not ready to wrestle with men. Tikisa mtu muulize, uko tayari kupambana na watu wewe? Kama uko tayari kupambana na watu, ujue utapambana na wewe. Na utakuwa in disadvantage. Now the word, tupeleke mbele tu. And he has acquired all his wealth from what our father he has acquired. Tupatie tu hiyo scripture. Hiyo anasema kwamba why did you, because if we read, we read on, I don't have time, I have 15 minutes. If we read everything. There is a scripture kitu verse number 7 somewhere there. Wakati ana catch up, anamwambia Bwana ulibeba wasichana wangu, watoto wangu. Sasa bibi yangu ni mtoto ya Murang'a.
26. 26.
Verse 26. Huyu nimelipia mahari. Watu wao wanafaa niombe kumtaka. Sio wao. Hapa. And Laban said to Jacob, what have you done that you have stolen away unknown to me and carried away my daughters like captives and taken with the sword? Hawa ni watoto wa Labani. Labani si alifanyiwa kazi miaka 14.
Lakini anasema ni wa nani? Ni wake. Ukifuatilia utaona akisema hata mali ambayo anamwambia hiyo mali umenibadilishia mara 10. For 10 times. Walikuwa ng'ombe za mbuzi za kondoo na mbuzi za white zinakuwa nyingi. Labani anasema nimebadilisha kutoka leo za white ndio zangu. Sawa sawa. Za madoadoa ndio zako. Na wanagawanya za white zile zilikuwa za ya Labani, za Yakobo zinaenda kwa Labani. Yakobo anakuwa na tumbuzi tundogo. Ndio wakati mwingine Yakobo akakuwa mjanja, mbuzi zake zote wakishagawana anapeleka mbali na zinaenda kuchungwa huko, asikujangi huko tena, ndio aweze kuweka mali. Turudishe sasa kwa 32 yetu. Hauwezi ukafanikiwa kama uko tayari kupambana na watu. Tikisa mtu mwambie kama uko tayari kupambana na watu, hauwezi ukafanikiwa. Yakobo alipambana na ndugu yake na watu wengine barabarani na alifanikiwa. Bwana asifiwe sana. And Jacob was left alone and wrestled with him until daybreak. Kupambana haitakuwa rahisi. Haraka tu kuna watu aina kadhaa utaafu kuwa cautious ukipambana nao, maana utapambana nao. Number one, they are your brothers. Watu aina ya kwanza ya kupambana na wao ni your brothers. They are likely, if you are going to succeed. Sasa ukiuliza watu hapa story utapata wako na style fulani ya kwao. Ni watu ni familia kidogo ambazo utapata your family has not really fought you. Na kama hujapigwa sana kwenu, basi uende uangalie umefanyika nini. Ile siku utaanza kufanyika kitu ndio utaona vita. I think tulikuwa kwa kina chairman, if I'm not wrong. And I remember there was a man ambaye alikuwa amechimba borehole, I don't know, near a school. And if that story, I don't know where that story I took it from, but it's one of those areas. And his family and rejected him. Wakisema yeye ako na mashetani. Mpaka wakunywangi maji ya borehole. If not your place, it is in the other Kitui. Because the guy was successful. Yeah, the entire family brothers rejected him. Akasema kuna mashetani na yeye ndiye anawatoanga sadaka. Sasa ndugu zako, unajua ukifanikiwa vizuri ndugu zako kuna siku atakwambia wewe, hey, ni family kidogo hautapigwa. Na utawahi sikia tu story. Ulize inaweza kuwa ya kweli. Fuatilia mbwe ni ya kweli. Your brothers are you are the people of your family. Jacob wrestled with the brother. He wrestled with the brother and prevailed. David wrestled with the brothers. Wakati Daudi siku yake ya kuinuka imefika, ameenda vitani. Ndugu zake wamuuliza, kijana, nani umeacha na kondoo na baba yetu umeuleta hii kierere yako hapa? Unafaa kuwa kwa njia ukirudi nyumbani. Yeye anauliza ule mtu atamuua Goliath atafanyiwa nini? Hao majamaa hawajaweza kumuua Goliath. Wewe unafurahia ndugu, unafikiria ndugu zako watafurahia ukiua Goliath na wamekaa hapo 40 days na hawajai muua? Ni kusema ya kwamba umefanya kitu iliwashinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. You understand? The people of your father's house, they are one of the people that will likely wrestle with you. Your auntie say you are not driving the car. Amwinuki. She swears with herself. Anajifunga leso kiunoni. Anajicommit to witchcraft until nobody is able to see light.
So you must be willing to wrestle with family members. If you are not willing to wrestle with family members, some of you, you will never raise up. Because you will make a step and family members. Nipatie scripture. Hiyo scripture iko in the book of Judges. Maandiko nasema na watu wa Filisti wakaenda wa Midiani, kama sio wa Midiani wa Filisti, wakaenda kwa familia ya Samsoni na wakawaambia, mtuletee Samsoni akiwa amefungwa vizuri. Find that scripture is in the book of Judges. You understand? Familia wamekutwa na watu wa Midiani. Kijana wao amevuruga wa Midiani, wawezi wakatulia, hawawezi wakakaa chini. Ameleta victory. Amesema tunataka turudishe vile kulikuwa. Na ndio turudishe vile kulikuwa, mtufungie hii mtoto yenu. Mtuletee akiwa amefungwa vizuri kenyitio. Unajua kenyitio? Ni ile umefunga ukakasa kamba. Na to make the matter worse, familia ya Samsoni walichukua Samsoni wakamwambia wacha tukufunge tu, na wakamfunga. Hey! Ango, why are you tying me? Auntie, mnanifungia nini? Munifunge munipeleke nika. And they spoke to him saying, no, but we will tie you securely and deliver you to the hand, but we will surely not kill you. And they bound him with two new ropes and brought him up from the rock. Verse number 14. Angalia hapa. Hii ni Biblia sio Korani. When he had come to lay, the Philistine came shouting against him, and the Spirit of the Lord came. Tupeleke mahali wanamwambia wamfunge. Hapa ni mahali wanamfunga. Wafilisti wamekuja wakishout. Nguvu za Bwana ndio zilimuokoa. Kama nguvu za Bwana zingekuwa, Samsoni angekufia hapo. Watu wao wamemfunga vizuri. Na unajua watu wengi wanajua kukufunga. Maana mimi nikitaka panti yako nitatoa wapi? Lakini watu wengi wanaingia tu hapo, hey, hebu nitafutie kitu hapa. Pita na. Nimeshuka na shughuli, nashuka na shughuli. Wacha niende hivi alafu nitakaa. Unakuja kunitafuta nguo hujui. Kule nilienda. Apeleka inafungwa vizuri. Kanajifanyanga karembo aka ataolewa. Wanafunga. Hao wanakuuliza, na unaolewa lini? Naoa lini? Wale wamekufunga wanakuuliza. When he came to lead, the Philistine came shouting against him. And the school, okay, you go read at home. I don't have time. You don't have time. Ni watu wa Samsoni ndio walimfunga. Ukianzia, nenda usome kutoka verse 1, hiyo chapter 15 ya Judges. You will be shocked. Watu wengi wamefungwa na watu wao. Mtu anakulilia, nisaidie tu hata kama ni 200, nisaidie tu haki. Alafu nampatia 200. Holy Spirit anakuambia hiyo pesa kama mtampatia mwekee kwa M-Pesa. Anakuambia bana, mimi usiniwekee M-Pesa, niko na Fuliza, nataka ikiwa cash tu, cash tu. Sina pesa mzuri saa hizi, siwache nikuletee pesa. Mimi nataka tu hiyo. Unachoka 200. Anafurahi, anaitunga kama pesa, anaitunza kuliko value ya 200. Anajua mahali anataka kuipeleka. Ule alienda kuroga utajiri wako wote, sio jirani, mtu wa boma yenu. Ulimpea sababu si ni auntie, si ni ango. Sisemi usipee watu pesa. Nasema elewa kupigana. Kuna watu mimi siwezi kapea pesa. Kama nakupatia lazima ni anoint. I'm not living careless life. I don't care. You are my uncle. I don't care what you are going to think about me. It's not about you. It's about me and my destiny. What you think about me, it does not bother me. Because why should I care what you think about me and I've not cared what can happen to me? Naanza kupigana vita zingine ambazo sina mbele wala nyuma. Naanza kupigana uchawi. Zingine sikuwa nafaa. Vita nyingine watu wanapigana, sio vita walifaa wapigane. Ni vita waliexpose kwa brothers. Na wakamzuilia. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kama vile ulishukia Samsoni, unishukie sasa. Ile kamba nilifungwa nayo na watu wetu, na wakanipeana kwa waganga, wakanipeana kwa maadui. Sema kwa jina la Yesu, ikatike katike, ikatike katike, ikatike katike, ikatike katike, kwa jina la Yesu. Nasema ikatike. Namba 2, watu ambao unafaa Utapigana na wao, ni watu loyal. We call loyal men. Loyal men. Watu wako na position. Sasa kama Alpha atapigana na watu ambao loyal, wana pesa ya kulisha kiti ya MCA. Atapigana na watu ambao wanataka mtu yao akuwe MCA. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utapigana kazini kama unataka kusonga mbele. Kuna watu wanataka utoke, ufutwe uende nyumbani bure tu. Nataka kuona. They just don't want to see you. Reason, they don't care. Ukitaka kupandisha biashara utapigana watu wako hapa position. There is no empty market. Bwana asifiwe. Walibomoa Naivas wakajenga Eastmart. Eastmart akikaka wakakuja hiyo kingine kanaitwa Magunas. Magunas akakuja na 24 hour. Quickmart akaamua, Eastmart akaamua aongeze masaa. Alikuwa anafunga saa 3 kama kuku, saa 2 kama kuku. Alizidi asukuma masaa. Ni kwa sababu ni watu wanabishana, they are loyal, they are power. So in life you will fight with people with power. Hapa Mathare kuna mapasta mimi najua tunapigana. Hawapendi ministry. Hawapendi kanisa hii. Na ni wapasta. Na vile usiku tunaombea hapa mpasta. Ukikuta tukiombea mapasta, huwezi ukafikiria kuna pasta anaweza kuwa kinyume na sisi. Lakini they are pastors. I did a meeting in Turkana. I did a meeting 2018. 2018. By 2018, my meetings ilikuanga na excess overflow. My healing school ilikuanga na excess overflow. Haungepata, ukikuja mkutano umechelewa, haungepata kiti. Ingebidi ukae nje ya conference. Kulikuwa na pastor wa Redeemed wa Full Gospel. Alikuwa ananipea viti. Hii ni true story. Sisemi ni wa Full Gospel, ngapi Full Gospel ni mingi, ni mingi. Ama ni mbingi ukipenda. Alikuwa tu jirani. Alienda 3 days dry prayer and fasting against me. Niache kufanya hizo mikutano. I'm telling you true story. True, true story. 3 days na akakusanya mapasta. Kaambia huyu Gabriel anaingia hii Lodwar vibaya. Na ujue sio mimi wa kwanza, walikusanya mapasta wakaita Kiande, wakamwambia asije akawahi kanyanga Lodwar. Kiande andangi Lodwar, kufukuzwa na Waislamu, kufukuzwa na wachawi, kufukuzwa na watu tofauti, alifukuzwa na mapasta mchana. Kiande huyo mmoja wa Seremara. Wakamwambia asije akaikanyanga hiyo town. Wanaitwa loyal men. Na aliacha kwenda. Sijamsikia hiyo town. Kwa hivyo kwa maisha hii kuna watu wako mbele yako, watakupiga, watakusukuma, maana wanajua kama utasonga itabidi wasonge ama watoke. Unaelewa? Maana hakuna vacuum. Kwa hivyo kama unasonga, kama unataka kukuja hapa, unataka niende wapi? So wanakupiga kwenda, wanakupiga kwa sababu wanajua ukikuja hapa wao wameenda na wana mpango wa kusonga mbele. Unataka kuweka biashara, wewe unataka kuweka duka hapa na niko na yangu hapa, eh? Unataka niuziange nani? Unataka kuweka duka yako hapa na niko na yangu hapa. Itabidi nasema ya kwamba mimi na wewe tunapelekana, tunaanza kuwrestle. Ule ako na nguvu ndiye atafanikiwa hapa. Kama you are not ready to wrestle with men, hey, nasema God, remember me and my neighbor. Your neighbor is carrying charm. You need to command that charm to die. Because if he's carrying charm and you are saying, God bless me and my neighbor, you are saying, let the charm prosper. Utafunga, utaenda nyumbani. Na ukuja hapa tuanze kukuombea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. If you don't wrestle with men, you can't have a great name. Unaona vile Ruto amepelekana na wanaume? Naitwa wrestling. Gachagua hapa, Matiang'i hapa, Uhuru hapa, Sifuna, Babu Owino, eh? Na yeye ako na wanaume yake. Hakina anaitwa nani? Sudi. Anasema sikikosa kutosha tutaongeza. Hizo ni kura. Kwa sababu anajua huyu mwanaume akitolewa hatukuli. You understand? Now see that picture in the spiritual realms. See that picture in your life. Because a lot of unasemanga mimi hakuna mtu nakuanga na shida na yeye. Unajua una shida na watu lakini kuna watu wako na shida na wewe. Because kuna mahali unaelekea. Mahali unaelekea unataka kuniambia kuna mtu. Ukiona nyumba vacant mtu alihama ama ndio imejengwa. Ukiona nyumba vacant ni nini? Mtu alihama ama ndio? Na most of time kama imejengwa ukienda kuuliza unaambiwa iko fully booked. Siuende pale Kamukunji. Uone nyumba vacant uniambie moja. Ndio upate nyumba ya kuweka biashara you need to pray. Na ukienda unaambiwa hakuna nani. Sababu kuna mtu amewekelea 200. Salimia mtu mwambie you must wrestle with men to excel. Maandiko nasema Mungu akamwambia Yakobo, umepigana na watu na umefaulu. Number 2, kwa 1 minute. Hii labda ni leo Sunday. Kupigana na Mungu. Mungu ni God is almighty. Anaitwa Almighty. Kwa hivyo huwezi ukaitaita Mungu na akuje hivi kiholela holela. Kuna watu wametaka kuita rais kwao, hajawahi enda. Walianza kumuita akiomba kiti ya urais mpaka wa leo. Hajaifika. Na kuna watu walimuita akaenda na wiki moja. Bwana asifiwe sana. One of the greatest advantageous position you can have when you are dealing with God is only on one matter, relationship. Na hakuna relationship inaumbwa na siku moja. Hakuna relationship inaheshimiwa ijapita test of time. Hakuna relationship ambayo inaheshimika iko na untrustworthy na unfaithfulness. Hakuna. Kwa hivyo, if you are really going to build a relationship with God, you as a man, it will take you time. Na ndio unaona maandiko yanasema ya kwamba Mungu anamwambia Musa, Musa anamwambia Mungu, if I have found favor, if I have found favor, show me your glory. This is a man who has walked with God for over 40 years, and God has concealed his glory. When you begin to transact with God, if you are in a hurry, you will leave. That's why many Christians have never transacted with God, because they are in a hurry. Watu wengi hawaja encounter Mungu. They are in a hurry. For you to encounter, his name is Almighty. He's not moved. You don't summon God. He's the one who summon you. Uitangi Mungu. Hata kama mnaimba tukuitapo Bwana unashuka. Bwana asifiwe sana. Kushika attention ya Mungu hauwezi ukaishika na leo. I know there are people that were never looking for God. God went to look for them. But check their story after they met God. I know you like the story of the encounter. I am a Muslim, and as a Muslim, Jesus be Mariam appeared to me. Okay, you are complaining, Jesus be Mariam. Umeabudu Yesu miaka hii yote, hajawahi kutokea. Okay, sawa. This guy has been a Muslim kutoka kuzaliwa. Jesus appeared to him. After Jesus appeared to him, he becomes Christian. Do you know what he's going to face? Permanent family rejection. Permanent, not temporary. Not disliking. But we don't like you. Rejection. You are not member of this family after now.
Just because that person has chosen Jesus. You understand? So you cannot compare that person with you. You cannot even compare that encounter. That is the beginning of your suffering, in other words. Sikiza, Muislamu yote ametoka kwa Uislamu na alikuwa na encounter ya Yesu. In a way, utapenda kabla ya kukutana na Yesu kuliko baada ya kukutana na Yesu. Kwa hii mwili, maisha ya hii mwili, maisha kabla Yesu itakuwa mazuri kuliko kabla Yesu. The only beauty of with God is that you have eternity celebration. So for you, Bwana asifiwe sana. Yaani ulete Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mutareso. Na ndio maandiko nasema Jacob wrestled with him the whole night. He took away everything. He separated himself with everything. And he wrestled with an angel. He wrestled with the Lord until morning. He fought. And his life, he had been fighting. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukakutana na Mungu and you are not serious. That's why God takes a lot of time to invest in men. Niliwaambia I had this story from Apostle William Kimani. Wakati aliresign atumikie Mungu. You know, many people will like the testimony of Apostle William Kimani, but they have never heard the story. Aliresign kuwa police warden, akaingia Karura wakati watu wanaomba Karura Forest. Mwaka wa kwanza shakabakata. Mwaka wa pili alikuwa anafikiria in 3 years Mungu atakuwa amekuja, huduma imeinuka, yeye ni international preacher. Mwaka wa tatu bado anabeba manguo na ile karatasi ilikuwa ya green ya yellow. Akienda kwao Nakuru, Nyahururu kutembelea mama yake, ndio aweze kutoka hiyo Nyahururu lazima mama yake auze kuku. Lakini shakataka parakataka. 4 years, 5 years, 6 years, 7 years. Ilipofika mwaka wa 7, he said alichoka na Mungu. Una imagine unashinda Karura na Mungu hakuna kitu amebadilisha, hata suti yako. Sio kubadilisha, imefanya kuisha. Alisema usiku ndiye aliandikia Mungu barua. Akamwambia Mungu, nimegundua wewe na vitu zako. Mungu, nimegundua unapenda vitu zako. Nimekuacha. Akakuwa na tantrums. Nimekuacha na vitu zako na sitaki. Hata sisitaki. Sababu he has been wrestling with God for 7 years. And God is prevailing. Hiyo siku akiwa tu amevunjika hivyo akaenda lunch hour. Ule mhubiri alikuwa anahubiri, akamuita vile watu wanaitangwa tu na mhubiri kuja. Akamwambia Mungu anasema hiyo njia nakupitisha ndio anapitishanga wala watu watatumia sana. Kwa hivyo si ati kuambiwa kwamba Bwana amesema imefika mwisho, anatengeneza njia. Bwana anafungua. Aliambiwa hiyo njia. And another more 3 years there was nothing. I think he encountered a breakthrough after miaka 10. Akiwa hajalipa rent, ndio Mungu alimwambia hiyo pesa ya kulipa rent uende ulipe redio, uanze kuhubiri kwa redio. Hajalipa nyumba. Ile pesa ni ya kulipa nyumba, naambiwa hiyo pesa ya kulipa nyumba uende ulipe redio uanze kuhubiri. Unajua kuna vile unaweza ishi kwangu na landlord hata usitukange. Umeongea na caretaker hadi makelele yenu inakuanga Piriton. Hata mnanisaidianga kulala. I'm not worried. Nimepigiwa kelele single room, one bedroom, two bedroom. Sasa mwezi mkanisumbua, hiyo ni studio. Hakuna kelele sijapigiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. You understand? You must wrestle with God. If you don't wrestle with God, you will not have testimonies of God in your life. That's why we have Christians, they don't have a testimony. I was impressed by Mrs. Collins kusema ya kwamba that day we were doing some spiritual prayer. She encountered God. The vision I saw last night, I don't want to tell you. I don't want. I don't want. I came to pray and cry. I came to pray and cry. When I came, I came to pray and cry. The vision I saw this morning. I saw two visions. In that vision has two dimensions. One is good, but does not bless me. Does not. If I tell you it's good, it's good vision. But the condition of the people. Praise the name of the living God. It is hard to wrestle with God one month. That's why many people, some preachers are frustrated, disappointed. They even feel like committing suicide. Ukiuliza wahubiri wengi, watakwambia nasikia kujinyonga. Sio sababu ya shetani. They have not been able to wrestle with God and prevail. For 25 years, Abraham waited. 25 years. He waited, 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 waited. Anashika Sara, anamuuliza, naona kama kameanza kufurahia ni kipoti. Hakuna kitu, hakuna kitu. 25. But the beauty is that if you prevail against God, your story will have a transgenerational impact. Not impact on yourself. Testimony of buying Prado is not a testimony. It's a testimony of money. When we are talking about God. Because Prado cannot impact anybody. I'm not against, I'm praying for you to have as many, because we need as many cars as possible. And I don't know why you don't have one, actually. I really can't explain why you don't have one. Why have you not bought one? And they are being sold there. Just go buy. Tell your neighbor, go buy a car. They are being sold out there. Just go today, that sale. Tell them, sell me a car. Just go buy. You understand? Nenda ununue. Bwana Yesu apewe sifa sana. That is the day Jacob entered into his prophetic mandate. Kama hujareswa na Mungu na ukaprevail, sahau prophetic mandate. Itakuwa kazi ya mkono. Prophetic mandate, divine assignment. Elewa ile mbinguni crowns nyingi hazitakuwa na wenyewe. Crowns nyingi mbinguni hazitakuwa na wenyewe. Kwa sababu hakuna kitu walifanyia. In their dealing with God, instead of tarrying, that's what the Bible says, wait upon the Lord. You wait. When you are dealing with God, you wait upon the Lord. The beauty, if you configure on waiting on him and you configure with the Holy Spirit, what he gives as a guarantee is that he renews your strength like an eagle. Lakini usimngoje Mungu na mambo ya pesa. You separate pesa na Mungu. Ukitaka vizuri, separate pesa na Mungu. Kama you are looking to deal with God. Nyinyi ni washirika, mna shida. Changanyeni Mungu na pesa. Lakini wale mnataka Mungu, Bwana Yesu apewe sifa sana. Ya kwamba vizazi wasemange tulikutana na mtu alikuwa anaitwa Apostle Gabriel. And that became a turnaround of my life. Huyo mtu anapoongea hivyo, aongei mambo ya akanunua shamba na akajenga. Maana kununua shamba na kujenga ni rahisi sana. Ile tutajenga tu. Kubadilisha mtu sio rahisi. Mtu mzima ameenda primary, akaenda secondary, akaenda university.
Ameona mambo mengi. Kubadilisha mtu sio rahisi. But by the impact of the Holy Spirit, huyo mtu unasema that man changed my life. When you meet with God, there are things that you will never do. I met a very anointed man of God. I love be anointing and meeting God are two different things. Just know that. Actually, in my life, mimi sijawahi gongana na mtu ako na mafuta hivyo. Sijawahi. I sat there as he ministered in a meeting. And I felt, niliposimama kuomba, nisipokuwa careful nitasomersault. He came to me like 4 times. You know when preacher anahubirianga alafu anashida kichwa kwa mtu mmoja. He kept coming to me. Kept coming to me. Kept coming to me. Kept coming to me. And then out from that day, I discovered there was heavy anointing upon my life I could not explain. I knew there was an impartation. And then the other day, the person made a statement that broke my heart. And I was in contrast of the two. And I began to search. Hii inawezekana aje? And one is mostly never met God. Church, stand on your feet we pray. We can continue on Sunday, wrestling with God. So wengine mwache kukasirikia Mungu. Bwana asifiwe. Because maybe what you want to deposit in your life is going to answer the question of this nation. A nation. Not your questions. Unajua unaweza kuwa na question ya rent, question ya watoto wako. And then God, in his blueprint, that is not the case. Anataka wewe uanswer the question of this nation. So unaona wewe na Mungu mnaangalia mahali tofauti. Sasa yule mtu anaomba majibu ya unga na nini, anajibu haraka anasonga. Lakini mtu ambaye anamwambia Father, I have come. Find the expression. Ale bagadaba. Anaanzana na wewe. Almost 10 years. I met Jesus in 2009 when I was in Uganda. The day I saw Christ, I saw two things. I saw the land of promise and I saw Jesus, 2009. But this scripture, the day he spoke it to me, is when I understood when God changes lives of men. It is when this scripture fulfills in the life of men, then things will change in your life. Not money. Money is not a thing. Projection. That no matter how beautiful a woman is, and she's willing to offer herself as a living sacrifice, you will reject the offering. Pastor Genesis. There is a day, if you stand, women will offer themselves as a living sacrifice, and you are the Lord to receive. And whatever is offering itself, Jesus is hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. It's hallelujah. There is nothing to correct. And then you say, I'm not receiving the offering. I no longer hold myself. I stopped living. Because you prevailed, and the day you prevailed, it is him who prevailed. Just lift up your hands 1 minute.
We pray the first prayer point of dealing with men. Ask the Holy Spirit to help you. Mwambie akupe a different heart ambayo itakusaidia. Thank you, Jesus. Jesus, I surrender my life to you. Pray that you may help me. In my pursuit of godliness, in my pursuit of godliness, in my pursuit with you, I'll not give up. Help me not to give up. Help me. Help me, Holy Ghost. Help me, Holy Ghost. Help me, precious Holy Spirit. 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 I pray for my listeners. That my Father, they will persist. They will not give up. In the name of Jesus. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. I'm feeling compelled niite hawa watu. Watu wa kwanza ni ya kwamba uko hapa na hujaokoka, ungependa kuokoka, kupea Yesu maisha yako, songa hapa mbele ni kuombea wokovu. Watu aina ya pili, uko umeokoka karudi nyuma, uko umeokoka kaacha njia ya imani, na ungependa kurudishana mahusiano yako na Yesu, songa tu hapa mbele. I'm going to pray for those two types of people. As we sing this song, I don't have time. We need to be moving to other things. I'm 15 minutes late. So kama unakuja, just do so quickly in Jesus' name. Kwa umeokoka ukarudi nyuma, mahusiano yako na Yesu hayako sawa, songa tu mbele. Labda hujaokoka, songa tu mbele. Pray with you. Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili,
kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe
unastahili,
Bwana wa mabwana,
unastahili,
ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nitauliza tu mfunge macho yenu na mrudie maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, unionee huruma. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu.